Siku 11 pekee kabla ya sanduku la kura kuzungumza. Lakini kwanza ni onyo kwa baadhi ya vigogo wa serikali.
Wako watu wazima na heshima zao, tusingependa kuwaathiri mbele ya udhra, lakini wasipoacha tabia ya kuwatisha watumishi wa umma tutawasema hadharani. Kwa hiyo tunawaonya, tunawajua na uthibitisho tunao. Wako watumishi ambao wanaambiwa waandike barua kujieleza kwa nini naelekea wanaegemea UKAWA, kwa nini wanaelekea egemea Chadema. Tunasema hivi, watumishi ni haki yao kuegemea chama chochote wanachokipenda.
Akiwa mjini Geita amehutubia mikutano mikubwa minne tofauti iliyohudhuriwa na idadi kubwa zaidi ya wananchi, ambapo aliwahakikishia vijana wa Kitanzania kuwa serikali yake itahakikisha ajira zaidi kwa vijana zinapatikana.
Nataka waende JKT wakajifunze. Sasa hivi wako wale wanaocheza kwata. Mwaka wa kwanza wacheze kwata, waende mwaka wa pili aingie chuo cha vifaa ufundi. Tuchukue kama VETA, VETA zihamishiwe JKT. Kwa hiyo mtu anapokuwa JKT anajifunza skills za kumwezesha kufanya kazi. Akitoka pale ana uwezo wa kujiajiri, ana uwezo wa kuajiriwa.
Mgombea huyo wa nafasi ya urais Mheshimiwa Edward Lowassa anayetajwa kama kiongozi mwenye ndoto ya Tanzania mpya amewahakikishia Watanzania na Wanageita kwa ujumla kutatua tatizo la wachimbaji wa madini wadogo wadogo.
Nataka kusema wachimbaji wadogo wadogo wana haki katika nchi hii. Hii ni nchi yenu, hamna mahali pengine pa kwenda. Na hii rasilimali ni ya kwenu kabla ya mtu yoyote. Nimesema mahali, narudia. Serikali yangu ikiingia madarakani, nitatazama kwa upya mikataba hii, hasa ile ambayo haina win-win situation, ile ambayo mtu wa nyumbani hafaidi. Tuitazame, tuifumue ili watu wa nyumbani wafaidi vizuri zaidi.
Comrade Kingunge Ngombale Mwiru akihutubia maelfu ya wakazi mjini Geita licha ya kuwataka wanaobeza uamuzi wake wa kukitosa chama cha CCM kuacha mara moja kumwandama, na hapa anatoa rai kwa Watanzania.
Tarehe 25 mwezi huu ni kuiweka CCM bench, wakae kwenye mabenchi ya upinzani, waachie people power, wachukue.
Kutoka hapa katika uwanja wa magereza mjini Geita, Spencer Lamek, ITV.